112. Nne, nuru wasukia wenye adili gizani. Kwa mtu mwadilifu ataondoa giza, ataondoa mahali pa giza. Mtu mwadilifu, mahali ambapo giza maana yake ni nini? Sio giza usiku, mahali watu wamelala. Yeye ni mwadilifu. Usisahau kwamba ana maagizo ya nani? Ya Mungu. Anapenda maagizo ya nani? Kwa Mungu anamwagiza kwamba ondoa giza katikati ya watu ambao wako giza. Kwa anaweza akaanzisha kazi akawaajiri watu wa mahali pale ambapo amekuta kuna fursa, lakini wajenzi hawapo, na Mungu amempa yeye kuwa nuru. Kwa ile nuru anaitumia afukuze giza la umaskini, giza la ufukara, giza lililokalia akili za nani? Za wengi. Wao wanawaza tu mabaya, wanawaza mahali pa wachawi hawawazani maendeleo, wanawaza kulogana tu. Nani amenizidi? Ninaenda mahali fulani nije nimzidi yeye. Hatafuti kwamba namzidi kwa kufanya kazi, namzidi kwa kufanya biashara kubwa, nitamzidi kwa kuja kuwa tajiri kuliko yeye. Yaani eti anamzidi kama ametenguliwa mguu, yeye amparalyze, ampige paralysis, ndio anafurahi kwamba nimemzidi. Alifikiri amenikomesha, sasa nimeenda kumkomesha zaidi. Hayo sio maisha, maisha ambayo neno linatufundisha. Anasema mtu mwadilifu, mtu mwadilifu ataondoa giza. Aisa penye giza, kama unafanya kazi gizani, ukishakuwa mwadilifu, ukishakuwa mtu anayependa maagizo ya nani? Ya Mungu. Mungu anakuambia mwanangu, hapa pana nini? Pana giza, ondoa ile giza. Kuna sauti ya Mungu itakusemesha, itakuonyesha ya aina ya hiyo giza iliyoko mahali unapofanyia nini kazi. Akaambia hapa, pale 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 pana giza, ondoa. Na utaingia kwenye maombi, naambia Mungu, leo sinywi wala sili, na lazima niondoe ile giza iliyoko hapa. Anga hili limekamatwa na roho ya giza, na giza lenyewe aidha watu hapo hawana kazi, watu hapo ni walevi, watu hapo ni wazinzi, watu hapo ni wavivu. Hata kama wana mashamba, mvua zinanyesha na kunyesha, lakini mashamba yanaota mapori. Wanakaa hali ya njaa, uhitaji, kwa sababu hapo wamekaliwa na nani? Na giza. Mwenye haki moja akiingia hapo, lazima asababishe nini? Sema nuru. Kwa mahali unaenda wewe utakuwa nani? Nuru. Kwenye biashara utaenda kuwa nani? Nuru. Kwenye shamba utaenda kuwa nuru. Kwenye ofisi unakofanya kazi wewe utakuwa nani? Nuru. Kuna wengine wameajiriwa, yaani wao akili zao zimedumaa kusubiri tu mwisho wa mwezi mshahara. Hawafikiri hata kufuga kuku moja, hawafikiri hata kulima mboga mboga, wakaweza kuirutubisha zile mitaji yao au kale kamshahara, waizalishe na kuzalisha ili wapate ambacho wamekusudiwa na nani? Na Mungu. Leo ni tarehe ngapi? Yaani wao kazi yao ni kuuliza tarehe. Hawafikiri wafanye nini, wazalishe zaidi, hata kiasi kwamba inafika mwisho wa mwezi wajui kama kuna mwisho wa mwezi leo, maana yuko busy kuzalisha. Akitoka kazini, wawe na uwezo wa kufanya vitu vinavyomuingizia nini? Kipato. Yeye ni nani? Ni nuru. Kanisa, umenielewa? Mko labda 100 labda au 50 au 20 pale, hata karanga tu ya mayai umeshindwa kutengeneza. Ikifika ile muda wa break, ukamwambia jamani, mimi ni mtaalamu mzuri wa kutengeneza hiki, nimetengeneza karanga ni kwa aina hivi, na ukalebo ukatengeneza ukaweka namna vitu ambavyo umetengeneza ukaweka katika mazingira nzuri. Ikifika ile saa chai, hakuna mtu anatoka nje, unawauzia hata kama ni chai ofisi, wanakula bidhaa inayotokana na wewe kuwa nani? Nuru. Mnakimbizana kutafuta mandazi ambayo yamelala.
Ni ya lini? Ana akili zenu zimefanyaje? Zimelala. Hawafikiri kuzalisha, wanafikiri mwisho wa mwezi ni lini. Zinasikia kimya. Asifiwe Yesu. Unajua jamii ya kibinadamu hawapendi kuambia kweli, na pale unapogusa penye kweli, unaona nyuso zinachukia, hazifurahi, kwa sababu umewasema mahali ambapo sio sawa. Mashamba, utajiri unao mpaka nje ya nyumba yako. Hata kulima tu bustani, ukirudi jioni ukachukua tukanunua mpira ukamwagilia mwagilia mboga zako, ukatangaza, ukauza, ukapata vihela vyako vinakusefu. Una kazi ya kulaumu serikali tu, hawatuongezee mshahara, hii serikali ni mbaya. Hakuna serikali nzuri. Hata hao nao wanaume ni wanadamu kama wewe. Wewe fikiri uwe nuru mahali ulipo. Asa mwadilifu atakuwa nani? Nuru, na atafukuza nini? Giza. Sasa si inategemea ni aina ya giza gani limekaa hapo ulipo. Kuna wengine kazi ofisini ni kulogana tu, yaani giza iliyoko pale fulani, nataka ile nafasi, wanaenda wanakoenda wanaloga ili kukutengua au kukuondoa kabisa. Waje wafanyaje? Wakae. Sema amina. Mtu mmoja alikuwa mkubwa, simtaji kwa sababu ya nafasi yake, akanifuata akaniambia, mtumishi wa Bwana, yaani nikienda nafunga ofisi yangu, nina funguo zangu, lakini asubuhi nikifungua, cha kwanza nakutana na damu, cha pili nikienda nakokaa kitu changu, kuna jambo limefanyika linanishangaza kweli kweli. Nikikaa kwenye kile kiti, aidha atapangusa atakaa. Anasema ikifika usiku nawaza kesho nitaamkaje nifanye kazi za jamii, maana anagandamizwa. Si kama unanielewa? Anagandamizwa, hawezi. Akaniambia naomba tu nikutumie gari langu, dereva aje akuchukue, uje ofisini kwangu unisaidie, mtumishi wa Bwana, maana nateseka. Ndio aina ya watu tunao maofisini, watu ambao hawafikiri namna ya kwenda kufanya ufanisi zaidi, kufanya mambo makubwa. Wao wanafikiri eti kale ka nafasi wote mnataka kukaa. Inawezekana kama mko 20 wote mkakalia hiyo nafasi moja? Ni kitu hakiwezekani. Kwa wewe fikiri zaidi, kama ni elimu ongeza zaidi, basi utatoka hata uende zaidi ya huyo ambaye ako kwa nafasi mnakogombania, mpaka mnaendeana kwa nani? Kwa waganga, kwa kutaka kumuondoa mwenzako ili wewe uchukuliwe. Mwenye haki atakuwa nani? Nuru. Mtu mwadilifu. Nimesema atatoa nuru wapi? Gizani. Kanisa kazi yake ni kuwa nuru, ni kuibadilisha jamii. Waache ulevi, waache uzinzi, waache mambo mabaya ambayo hayampendezi nani? Mungu. Hata kwenye jamii yenu inawakera. Huko hapo ulipo, mahali ambapo Mungu amekuruhusu kuwepo, jitambue kuwa wewe ni nani? Ni nuru. Na nuru lazima ifukuze giza la umaskini, giza la maisha magumu. Wanalia watu maisha magumu, na sisi tunaungana na kilio hicho hicho, lakini tukasahau tunayo Mungu ambaye anaweza akabadilisha nini? Hilo giza likaondoka katikati ya wale watu, wakapata nuru na mambo yakaendelea. Kamuulize Esta. Esta na Mordekai walipoambiwa ndugu zao wanauawa, mbele yao walikuwa wanaona giza, maana kesho na nyaraka zimesainiwa za kuwaua nani? Wayahudi wote. Kwa mbele yao walikuwa hawaoni nuru, wanaona giza. Wakaenda siku 3 maombi ya kufunga ya Kwa bila kula wala kunywa, wakamwambia Mungu, tunataka giza iliyoko katika taifa hili la Babeli lifanyaje? Liondoke. Wayahudi wasifanyaje? Wasiuawe. Lakini angalia maombi yao, walipoomba waliweza kubadilisha hata amri ya nani, hata saini ya nani, ya mfalme, wakawahurumia adui yao akawa badala yao. Unaona mwenye haki anapokuwa nuru. Kwa mahali ulipo unaweza kuwa nuru. Kazini unaweza kuwa nuru, kwenye familia unaweza kuwa nani? Nuru. Tofauti yetu ni kwamba kuna mahali tunakaa kawaida kama watu wa mataifa, kama ni wale wa kuitana shoka na kupigiana makofi na kugonga na wao hivyo hivyo, yaani haujitambui umembeba nani kwenye moyo wako. Nani huyu ambao umembeba? Mungu uliye naye wewe sio mtu wa kawaida. Ni Mungu akiingia mahali hilo giza litaondoka. Lakini ni nani sasa anaweza akasema Mungu, nimekubali kwa nani? Maana Biblia inasema mwenye haki au mtu mwadilifu ataondoa nini? Giza. Kwenye jamii tumeshindwa kuondoa nini? Giza. Kwenye taifa tumeshindwa kuondoa giza, maana tumebaki na mioyo mibaya, mioyo ya kusalitiana, mioyo ya kuchukiana, mioyo ya kuuana, mioyo ya kuona kutamani nafasi ya mwenzako, nataka hivi, kutamani nyumba ya mwenzako, kutamani si gari la mwenzako. Unakuwa kama dini fulani ambao wanasubiri watu wafe ndio waje wachukue magorofa ya wengine. Kwani wao hawana akili ya kutafuta wajenge ya kwao? Mpaka unafikiria mtu afe eti ndio uje uchukue ya kwake. Hiyo ni akili ya gizani, na Mungu ametupa neema ya kuweza kuibadilisha giza lolote likuachilie leo. Sema amina, uliyebarikiwa. Yesu Kristo asifiwe. Kanisa la Bwana, tunaelewana hapo? Giza likiwepo, watu hawana uamsho. Tunasema uamsho umeondoka, watu wamekuwa fugufugu au baridi kabisa. Nguvu za Mungu ndani ya kanisa zimeondoka, maana Wakristo wa sasa ni wapagani, japo wana majina ya kina Joni, wana majina ya kina Maria, lakini ni wapagani. Ni watu ambao hawatafuti Mungu, hawana hofu ya Mungu, ni wanaongoza kwa majini manini majisi serikalini, ni majisi kwenye jamii, ni watu wanaotafuta kuiba, ni walevi, ni watu wahuni, wana nyumba ndogo, wanafanya mambo mabaya, wanaifanya nyumba ya Mungu kama ni mahali pa kustarehe, kukutana tu na kubadilishana mawazo, alafu wakatoka waende walivyokuwa wamekusudia. Kanisa sio hivyo. Mungu hakulitaka kanisa kwa alilolitengeneza, amelipata kanisa ambalo limegharimiwa kwa damu ya thamani. Ile damu ya Yesu sio damu ya lele mama, ni damu ya mtu imeondoka ili kutupatia ukombozi, kanisa lipate ukombozi na watakaookolewa nao wakashuhudia wengine, wakawe nuru juu ya jamii, wakawe nuru juu ya taifa, wakawe nuru kila mahali. Lakini hatupaswi kukaa kama wanyonge, kama wayatima walioachwa na Mungu. Mungu wetu haiko hivyo. Yaani tumekaa maisha ya mwilini, tumekuwa watu wa mwilini. Nguvu za Mungu, yani tunasikiaga, tunasimuliwa miaka ile Mungu. Kwani huyu Mungu wa miaka ile kwani ameondoka? Yuko wapi? Ni sisi tumetaka kujifananisha na maisha ya wapi? Ya dunia. Hatuna muda ya neno. Waulize wa Kristo, hata Biblia ukiambia umesoma lini au neno lini umesoma, wala anaweza kama mtu anakuja hana kanisani Biblia hana, hasomi, hata unaomba maombi makavu, maana maombi yako yanaambatana na nini? Neno. Neno ndio direction yako, inakuambia mwanangu, fanya hivi, alafu nasimamia hapo. Hiyo ndio mafuta yako inayokusababisha uende unakotaka kwenda. Wengi wamekauka mafuta, hawana, wamebaki tu wanasubiri mmoja watabirie, alafu ndio wao wapokee.
Nimekuambia utajiri unapatikana kwa kutabiriwa. Utajiri unapatikana kwa mtu kufanya nini? Kazi. Fanya kazi kwa bidii, hali ukimwomba nani? Mungu. Uwe na hofu ya nani? Ya Mungu. Ukibarikiwa, lete zaka zako kwa Mungu, uone kama Mungu hajakubariki. Hiyo ndio kanuni ya Mungu. Haya makanuni mengine yametengenezwa na kinachoitwa injili ya kisasa, na injili hii ndiyo inayosababisha upagani, watu ambao hawaombi, watu ambao wasomi neno, watu ambao hawana hofu ya nani? Ya Mungu. Wanasubiri Jumapili akatabiriwe na nabii. Nabii mzee kazama kanisa yake, anataka kuua mbegu ya Mungu ndani ya wale wachache wanaomwabudu nani? Mungu. Maana akiona kuna mtu ambaye anafundisha kweli, wanamkandamiza. Lakini Mungu hataruhusu kanisa lipotee. Sema amina, kanisa la Bwana. Tunaelewana na kinachosema? Kwa hiyo anafadhili na huruma na haki. Angalia mtu ambaye wa nuruni ananena neno, anasema mtu anayetembea nuruni ana nini? Anafadhili, lakini pia ana nini? Ana huruma na ana nini? Ana haki. Mtu wa nuruni anafadhili mwingine, ana nini? Ana huruma, lakini jambo la tatu ni mtu mwenye nini? Haki. Huyo ndio mtu ambaye Mungu anamtaka wa majira. Kanisa la leo, hilo ndio kanisa Yesu analifanyaje? Analihitaji. Moja katika hicho kipengele cha mstari na kusomea, nimesema anafadhili, lakini pamoja na kufadhili, la pili ana huruma, tatu ni mtu wa nini? Wa haki. Yaani hauwezi kufadhili mwingine kama wewe sio mwenye haki. Maana mtu ambaye sio mwenye haki akikupa anataraji kupata nini kwako? Lakini Mungu akusaidia leo utoke kwamba kumbe huu moyo wa Mungu tunapaswa kuwafadhili nani? Wengine, lakini pia tunapaswa kuwahurumia wale ambao wanahitaji huruma. Na tatu, tunapaswa kuwa watu wa nini? Wa haki. Hiyo ndio ramani ya Mkristo. Huo ndio moyo halisi wa kanisa. Hatukutane kanisani tukaimba, tukacheza, tukaomba, tukahubiriwa, au tunasema twende nyumbani, lakini mabadiliko yanayozaliwa na neno hakuna ndani yako. Sema amina. Mungu akusaidie katika hiki kipengele, unielewe na ushinde kwa jina la Yesu. Nimesema mambo mangapi? Matatu. La kwanza katika hiyo mstari nimesema mtu wa haki, huyu mtu wa nuruni, nimesema lazima afanyaje? Afadhili. Mbili, awe na huruma. Tatu, awe na nini? Na haki. Kwa ufadhili unategemea ni mtu mwenye huruma, anawafadhili wale ambao hawawezi. Unaweza kumsaidia na akikusaidia hakuna mahali utasikia akiongea, maana hafanyi kwa ajili ya mwanadamu, wala hatafuti kupigiwa makofi na mwanadamu yeyote, wala hasubiri sifa ya awaye yote kwa mwanadamu, ila anasubiri Mungu amsifie kwamba umetenda yaliyo haki ya nani? Ya kwako. Huyo mtu anafadhili.